Mungu atubariki sana. Amen. Uaminifu usikose maisha yako. Mungu atubariki. Sio kumaliza hapo hapo.
Upole,
Upole, kuwa na kiasi.
kiasi. Juu ya mambo kama na hayo hakuna sheria.
Hakuna sheria. Utaenda mbinguni. Amen. Kwa mambo kama na hayo unaenda mbinguni ukitimiza hizo sheria zote niko naongea. Mungu atubariki sana. Amen. Tuko pamoja. Neno lingine linasumbua Wakristo wanaishi kanisani hawajui. Wamoja wanaishi kanisani, ndio neno la tatu. Maana maneno tano. Wanaishi kanisani hawatoaki cha kumi sadaka. Anaingia na kutoka. Wengine wakitoa wanaanza sema, wanatoka kila siku. Nini na nini, pesa zinaenda wapi? Nikwambie kama uko Mkristo hujui kutoa sadaka cha kumi, hautabarikiwa kama maisha. Luka 12:33, Luka 12:33. Ni devoir. Maana kila aliyeokoka ni amri kutoa cha kumi, kutoa sadaka. Biblia inasemaje baba? 12 Luka mstari wa 10 na mstari wa 33 inasema nini?
Luka 12 33.
Inasema nini?
Viuzeni mulivyo navyo, mtoe sadaka. Jifanyeni mifuko isiyochakaa.
Muuze mlivyo navyo, mtoe sadaka, tufanye mifuko yenye haitoboki. Tuko pamoja kanisa. Mkristo aliyeokoka anapaswa asiwe anamaliza wiki hayanyosha mkono. Unanielewa? Utaniambia kwa nini? Kutafuta baraka za kimbingu. Ukimaliza wiki haunyosha mkono, hata masikini unakuwa unapoteza. Nikwambie siri, unaweza ukakuta baba yuko hapa, uko na 1,000, unaambia baba, unaweza kunywa maji. Mlisikie hiyo neno, baba kunywa maji, anakwambia ya Mungu akubariki. Unasikia hiyo neno? Shamkupa baraka. Unaenda kwa mwingine, unapita pita, unakutana mwingine, uko hapa, Mungu akubariki. Umebarikiwa mara ngapi? Lakini kuna mtu anaanzaka wiki mwezi anayemwambia Mungu akubariki. Sikia neno litakusaidia maisha. Ndio maana uko masikini, ndio maana uko nalia lia, vitu vyako haviendi. Hauwezi kuwa unaanza wiki inaisha ya kuambia Mungu akubariki. Mwambie mwenzako fungua masikio. Kuna mtu anaisha anabarikiwa, kabarikiwa, Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Lakini unaenda wewe unaenda kusokoni. Mama anaenda sokoni anunua chakula. Akibakia kaande pale ampatie yule aliona karibu yake mwenyewe hajiwezi. Anakaweka tena hapa. Anatoka anaenda kanunua pipi. Pipi ni mbongo. Aishaona kama mwenzake iko anapunguza, anaangalia nyanya, tomate ngapi hapa, niongezee. Hakuna mwangalia anaweza nanunua pamoja. Hata simjua. Mwambie dada ongezea hapa, anakuambia Mungu akubariki. Unabeba. Mungu akisema Mungu akubariki na nyumba yako na watoto wako na watu wako. Tutabarikiwa hadi vizazi vyetu. Lakini watu wanaokoka kanisani hawajui. Wanakuambia tutaenda mbinguni. Mtu anamalizaka mwezi, anamaliza wiki, hajaambiwa Mungu akubariki. Ona niambia uko na wokovu, hauna wokovu. Twende soma. Soma.
Akiba isiyopungua katika mbingu,
Akiba isiyopungua katika mbingu, twende.
mahali pasipokaribia mwizi
Mahali pasipokaribia mwizi ndio unaweka sadaka yako.
wala nondo kuharibu.
Wala nondo haiharibu, twende.
Kwa kuwa hazina yenu ilipo,
Kwenye hazina yako natowaka kile kiako kidogo kidogo.
ndipo itakapokuwepo na mioyo yenu.
Na ndio kwenye moyo wako utakuwa. Mungu atubariki sana. Kwenye hazina yangu ninawekaka nikitoa, ndio ninategemea kuliko manyumba za duniani. Hakuna mtu atakayekufa aende na nyumba. Lakini Wakristo wanakuambia naenda mbinguni, niko Mkristo, hana wokovu. Mkristo mwenyewe hana wokovu, hatowaki, ni mwizi wa kanisani. Ba mingi ni mamwizi wengi. Hawezi kusaidia masikini, hawezi kaona mchane, hawezi katoa michango. Yeye kazi yake ni kununa tu. Kila siku tunatoa, inaenda wapi? Ndio kazi yao. Lakini nakwambia uko unajiluga. Hautabarikiwa kama maisha.
Maneno ya msingi ya kusaidia maisha. Juu ukitoa kwa wale mhubiri wa kisasa toa utabarikiwa, unalegeza utabarikiwa. Lakini neno la msingi ni kujua maisha yako ya kesho na kesho yake. Kitabu kimoja ndio kinaongeaka vizuri. Katika Mhubiri 11 kinakuwa kinahubiri, kinaongea mzuri. Kama sisahau 11 mstari wake wa kwanza. Kinasema hivi, nasema ukibariki watu, bariki mtu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne. Soma nione kama ndio hivyo. Kama haiko hivyo nitakia leta verse. Ubariki hata watu sita, hata saba. Mubale watu hautakosa Mungu. Kachaguliwa kamoja ka Mungu. Kenye ulibariki mubale wale utakuwa umembariki Mungu.
Mhubiri 11 verse ya kwanza.
Inasema
Tupa chakula chako
11. 11, sema tena wayasikia vizuri.
Tupa chakula chako usoni pa maji.
Mhubiri ngapi?
11 verse ya kwanza.
Twende.
Tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi.
Juu ya maji.
Uwagawie sehemu watu saba, watu saba
Watu ngapi? Mnasikia? Mambo watu saba mtakosa. Twende.
hata wanane, maana hujui baa gani litakalokuwa juu ya nchi.
Hata wanane. Mungu atubariki. Amen. Tunaelewana? Hiyo ndio uweke kichwa. Ndio mtu aliye na wokovu. Lakini wamoja hawana hivyo. Hawajui hiyo hii siri. Hivi mko hapa. Haiko mambo yote mko hapa ndani. Hivi mko hapa. Mko watu saba. Haiko nyinyi wote mko wa Mungu. Mkati yenu kuna mmoja. Nikimpa yule mmoja, Mungu anasema nilikuwa na njaa ukanipa chakula, nilikuwa uchi ukanivika. Maana nimempa Mungu. Maana kuona pana pana tu baba vile na pana pana vile kuna kale kako kenye unategemea. Kuna mtu na bariki yake, kumbe ni jicho la Mungu. Mungu anasema ya na wewe na patia na mingine. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Nikwambie siri. Biblia inatuonya tubariki na watumishi. Unanielewa? Mchungaji asilale njaa, watumishi wa Mungu wasilale mbaya. Biblia hiyo. Inaenda tena, tusiachie tu kubariki wachungaji. Tuangalie na wale wengine wao watu sawa. Tuangalie na wale wengine nao wenyewe wanaweza bana maisha mabaya. Nao tuangalie. Ili tutege baraka. Acha kwanza nikuachie pale. Nabakiana na maneno mawili nakwambia Yesu siku ya Jumapili. Niongee kidogo juu ya ushuhuda. Sasa ushuhuda nikwambia hivi, sitausema wote leo. Nikisema leo siku ya Jumapili wengine watakuja wapya. Si nilikwambia hivyo? Umwe niseme kidogo, niache kingine kidogo. Amen. Na ushuhuda nataka niusomee neno la Mungu baba. Niangalilie hapo. Ama tuache tubesi tuongee, tutaisoma siku ya Jumapili. Kaa tu. Baba karibu. Jina la Bwana libarikiwe. Nilikwambia niliishia wakati nilianza tongozewa nilikuwa na miaka 10 na ngapi? 15. Kumbe mnasikia vizuri. 15 wakaanza watanioa nilikuwa na miaka 15. Miaka 16 ukainuka mwimbaji. Mwimbaji tunaimba kwaya moja, Mkristo aliyeokoka. Akaniambia mimi ninakupenda. Mama na anaingia kanisani. Mwa ile kipengele nilikwambia hivi watu wanaishi kanisani ni wapagani, kiko ndani. Mungu atubariki. Mimi nakupenda, nitakuoa. Nikamwambia kuna kijana, kuna mwingine mdada ulipenda. Tunamjua. Akaniambia hapana, mama ananiambia wewe ndio unapenda. Mama yake anaingia kanisani, tunasali pamoja, nikiimba wanaona, nikigonga nyimbo wanaona. Nikamwambia hivi, mama aweza kukwambia unipende, na ulikuwa unapenda mwenzangu mwimbaji, tunaimba kwaya moja. Akaniambia hapana, mama aliona ni wewe. Nikamkataa. Akaja na alikuwa anakuja na viongozi wetu wa kwaya. Anamleta tu viongozi ndio wanatufundisha na wanaleta yule kijana, nikamwambia mimi nataka kuoa, lakini mama ananituma niache fulani, huyo wanamwacha, tuko kwaya moja. Na viongozi wanajua kama bashapendana siku hizi. Nikauliza wa viongozi wa kwaya, huyu mwenzetu si mnajua kama anatongozewa na huyo? Hapana, tunajua, lakini mama yake alikupenda wewe. Na watu kwa ndio kama ule dada wanakuja wako kanisani, wanarudia wako pamoja, wanajua kama huyu ni mchumba wake. Kanisa linaharibikaka sana na waimbaji. Na Akaendaka na mwanaume mwingine. Hakusulubiaka na ndoa na nini, alikasirikaka sana. Hilo ni kosa la nani? Kosa la viongozi wa kwaya. Kijana mmoja wa kwaya hawezi katongoza mabinti wawili kwaya moja. Inakuwa iko fuala mkanisa. Huyo mchungaji anataka na mtenga, kala kwanza pembeni. Uko mharibifu wewe. Ni kweli.
Ndiyo.
Mungu atuhurumie. Ule kijana wakati namkataa akaenda kwao. Anarudi tena. Bazazi wakaniambia hivi, mama yangu, mtoto wangu huyu mwenyewe anakufuata wewe. Mimi na wewe mtume kwa baba yako, baba yako atamfukuza. Nikasema sawa. Nikamwambia nenda uulize baba. Mimi najua baba atamfukuza. Kufika kwa babangu, babangu akamwambia hivi, leta mali. Huku baba ameniambia atamfukuza, huku wanamkubali. Akaenda kwao, akaenda waambia kule, mwende muongee, wananipenda. Huku mimi wamenidanganya ni mtume watamfukuza. Msikie kuolewa kwangu, hiyo ndio kuolewa. Huku mimi nasema walimfukuza, huku yeye anasema walinipenda. Yeye anajua nilimpenda, mimi najua walimfukuza. Kidogo wanakuja wanaleta mali. Mtu ananiambia wanakuja kukuoa. Mimi natoka sokoni. Nakutana watu wako ndani wanakata mali ya kunioa mimi. Niko na kuongelea maneno yako yenye nilipitia maisha yangu. Bakaniambia kuna wageni wako kwenu. Ukae kwanza pembeni. Nilikatalia huyo mama. Hakuna wageni wanaweza kutuma nisiingie. Akasema maana unasahau kama anakuja kukuoa leo. Nikasema anakuja kunioa, mtu anaweza kaolewa na ajui. Niambia ndio bado wanakata bei. Nikasema sawa. Hivi wanakuja kunioa na mimi naenda kuwavuruga. Akaniambia mama, baba yako alisema ukisubutu kuwavuruga atakupiga. Kaa kwanza wamalize kukata bei. Wageni waende, utabaki unavurugana na baba yako. Nikaisikiliza yule mama, nikakaa pembeni, lakini ningekuwa kama mtoto wa mjini singemsikiliza. Nilikuwa mtoto wa vijijini. Vijijini tofauti na mjini. Mtoto wa mjini unaweza kumbeba kama vile kitunga tu. Sini anajisemea. Si ni kweli? Bakamaliza ile bei, nakaa kwa mtu mwingine. Nakuja kurudi, naingia ndani, nilifika tu nikamwambia baba hivi, kwa nini umenikosea? Nikamwambia mama, mama, kwa nini ulisema uongo? Mama akasema hivi, baba fulani, kale katoto kanaanza fujo. Baba akaja akaniambia hivi, unataka nikuvulie suruali nibakie uchi? Amua nivule suruali ama kuoa, kuolewa. Nikakaa nakimbia nikasema bora niolewe kuliko baba kunivulia nguo. Ndio namna niliolewaka. Nikakubali hivyo hivyo niolewe. Sasa mimi nikawaza mama yake ni Mkristo. Yeye ni Mkristo, kwa Wakristo. Basi naolewa yule kijana, ngazi ni kijana hajawahi oa. Basi niolewe huyo. Kumbe yeye Mungu anaangalia mbali. Anajua hawanioei mwema. Kijana naye hajui kama baba yake analenga jambo, mama yake analenga kitu. Yeye anajua mama alipenda huyu mwimbaji mgongaji. Tuwe tunasogeza watoto wetu mbele za Mungu. Nikatulia hivi. Mungu, kama mimi sijaenda. Kulikuwa kile kikundi niliwaambia cha maombi. Kwenye tulienda tukakuta kingine kikundi cha watoto cha maombi. Banaomba, walikuwa mabinti wadogo wadogo wa miaka 8, miaka 7, miaka 12, miaka 11. Huo mtoto ulikuwa na maono. Sijawahi ona. Tunaenda omba nao, tunafika tunachukua na kikundi cha kufikisha saa 12, saa 11 tunaenda mlimani. Tunakaa porini, tulikuwa na mama wa maombi, akamwambia wewe unaongoza watoto kuomba. Wale wachungaji. Tunafika tunaanza omba, tunaanza omba. Watoto hawana habari kama nimeshaolewa. Huyo mama siyamwambia kama mimi wamenitolea mali kwa kinguvu. Tunaomba, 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 tunaomba. Kale katoto kamoja kakairuka Roho Mtakatifu, kakajaza, kakajaza. Kakanyoroka, kakazimia. Akakuwa nakaangalia. Katoto kanazimia.
Seka maisha. Ule mtoto wa kike akaanza niambia, huyu mwenyewe anakuja kukuoa ni kijana mzuri, hana kosa, lakini mama yake bachao ba kanisani banapoona unaimba una nyota inang'aa, ile nyota bakaenda kikao, huyu mtoto wa kike hatutaweza kumvuta kwenye mambo ya kumfundisha uchawi na iko kwao, na kiolewa mzingine nyumba za Wakristo hatutaweza. Kumbe sisi kati yetu tuangalie mwenye na kijana aolewe kwake, akishatoka mikono ya wakwabo huku kwetu tutamfundisha uchawi, na kiwa mchawi atatumika na shetani, shetani anawapatia mani. Sasa Mungu anaambia mwe mnaoolewa na wenyewe mngali mtaolewa na wenyewe mngali mtaoa, mwe mnaomba Mungu na wenyewe mshiko na watoto muwaombee Mungu. Juu hapo kuko swali kama tano, wenyewe wako na watoto wakuolewesha na wenyewe bana wenyewe washaolewa bangali mzalo tatu nne, na wenyewe bangali wataoa na wenyewe bangali wataolewa. Sasa Mungu akaniambia usisubutu, naona mateso yenye takupata hautayaweza. Mwenye atakuoa ngali nyuma, subiria wako. Tena neno la pili, huyu mama mwenye anakuja huyu mama mkwe wako, benzake wachao wanamuomba, maanake wanamuomba mume wangu, wanamuomba ule kijana amtoe wamule nyama wale wachao banampelekesha, sisi tushatoa na wewe toa. Sasa anaona akitoa familia itamjua juu baba yangu mkwe naye alikuwa ashakufa. Sasa baba yangu mkwe alikuwa ashakufa, kijana wake wa kwanza akakimbia akaacha mwanamke na watoto wawili, na akakimbilia mbali sana mabili, anakimbia kulogwa. Mume wangu ndio wa pili akasema mimi ndabebana na mama na familia. Naye wale wachao wanamwambia leta huyo kijana. Sasa najiuliza nikitoa huyo kijana watanijua. Kumbe huyu binti atakapokuja kuolewa, mimi ndo nitamwendea tumuombe mume wake. Yeye ndio atoe. Akitoa yeye ndio ajulikane kama yeye ndio aliua. Mimi mama nikana uchawi wangu wasio wananijua. Msikie hiyo neno liwafungua akili. Ndio maana usikae bila kuomba Mungu. Mipango ya shetani ni mirefu. Ili ushuhuda yangu ikusaidie, isaidie wewe mama na wewe baba. Sasa Mungu akaniambia, mwanangu, usisubutu. Na tena nikwambie siri, utakapofika utamtoa huyo mwanaume. Bataenda uliza. Akaniambia hivi, mfamilia watu wote wako wake wa Kristo. Bataenda batauliza huyu mtu amekufa je? Batakuta ni wewe. Batakukimbiza na mawe, utakufiaka chini ya mti, basha kuua na mawe. Sikia hiyo jambo, Mungu hapa anaongea. Nikatoka pale. Mungu akaniambia urudie. Wewe ndio waambie warudishe mali. Mungu atusaidie. Amen. Sogeza kamera nyuma. Sogeza nyuma. Jina la Bwana libarikiwe sana. Urudie wewe waambie wakatae. Barudishe. Nikaenda, nilikuwa mkali wa baba. Wazazi na wewe mtoto utaanzia wapi? Nikaanza kwanza tukana wazazi. Nikaanza tukana baba. Sikuogopa kama atanivulia tena mavazi. Kuloga mimi paradiso namna naitamani. Kaambia baba rudisha. Baba kaniambia usitarudisha. Nikamwambia baba, Mungu alisema urudishe. Mungu gani akasema? Kaka yangu alikuwa nabii. Akaniambia sijaona huyu mtoto mdogo umeona je? Usijivune na karama. Mungu anaweza kupitia mwingine, usiweze jua unaonaka. Kaka yangu akamta kamata wale, akachukua wale watoto akaanza kuwapiga. Leta fimbo na nawaambia muende muone mimi sijaona. Na nilikwambia mu mambo yangu. Amen. Mu mambo yangu mimi. Waombaji wale walikuwa wakuonaka tena walikuwa waombaji mno. Mkanisani kwetu haungeingiaka ni hirizi. Unaileta tu inaenda. Bali waombaji washajua. Lakini ule mtoto mdogo Mungu akabanana nao akaacha kufunulia baba kubwa. Kama bakubwa walikuwa wanajua, kama walikuwa wanaogopa ndio sijui. Baba akasema, kakangu akasema bongo. Mimi ninaonaka sana, nikamwambia hata uone baba, mimi sitaolewa. Mimi ndio mwalimu wa kanisa. Nikamwambia hata uwe mwalimu, mimi sitaenda. Akaniambia jambo la lingine la tatu. Mimi naonaka sana, utakuwa kule kwenye ndoa yako utakuwa naona Sisi hatutaombaka na wewe. Na tena kakangu mwenyewe alifanyaka. Akatana mbele watoto, msiendake na dada yangu. Kama mtaka nenda omba, muombe wenyewe. Akamwambia mama mwenyewe anatuongoza. Ukibeba mdogo yangu na kufungia kuomba. Akasema mama, baba, tutakuwa tunamwacha. Sasa kule kwenda kuomba ndio ningepata nguvu. Bana nifungia na nisiende na wale wenzetu kuomba. Nikakuwa na watia tu nyumbani, nikasema Mungu nifungie sitaenda olewa. Nikamwendea ule kijana. Nikamwambia wewe, si nilikwambia sikupendi. Akaniambia si ulinituma kwetu. Nilikutuma kwetu walinidanganya. Rudisha tu mali kwako. Akasema sitarudisha mali, nimekuoa tu. Nikaona kiana na anielewi. Nikaenda nikakunja vyangu. Baba akasema hivi umekataa kuolewa toka. Nikatoka na vyangu nikaenda nikakaa kwa mama mwingine. Kaa pale nione kama roho ya wazazi itarudia. Basi barudishe mali. Kaa pale nione kama yule kijana atasema ah, kabinti kaivi kananikasirikia kananitukana, acha ni na arudishe. Mama huko nilikuwa napita kari yake na mkanyaga kumguu ili akasirike. Nakwambia shetani akikutafuta na anakutafuta. Mtu mkanyage hivi kumguu. Tena nakwambia hivi, utakuwa mke wa mtoto wangu tu hata unikanyaga. Nikasema hii ni pepo. Hii ni nini? Maana ilikuwa mipango ya kuzimu. Hakuna vituko vya kufanya. Nilikuwa nakuta huyu kijana mjia, ndamu chamba, ndamu sema, mtu asikie. Mama kwa ndani namponda na mguu wapi? Utakuwa tu kama mwana wangu, utakuwa mkazi wangu tu. Mimi nakujua unakuwa kama mtulivu, acha kuchanganya. Mungu wangu, nifanye ingine nini? Baba yangu ni chawi, baba mama, nikafanya vituko baniache wapi? Mchungaji akaniita akaniambia, wewe mtoto, Biblia inasema mtoto atamtii baba na mama, mbingu hautaenda kama utii baba yako na mama yako. Nikasema niwatii nini? Mimi hapa ninawatii, lakini kuolewa siolewe. Mchungaji akaniambia hivi, kama utaolewa huduma sasa utahudumia tena. Hauwezi kuwa mwimbaji mgongaji mwenyewe hauna utaratibu, hauna utulivu. Huyu kijana Mkristo, huyu mama mkubwa wako Mkristo, wewe huo uchawi umeuona wapi? Nikasema Mungu amesema. Mungu gani amesema? Mchungaji naye huyu hapa tunakuwa ninakuwa mbele ya mchungaji, Mungu gani? Akaniambia achana, Mungu amesema olewa. Achana na Mungu amesema kaolewe. Nikatoka pale nimevunjika moyo. Natoka pale Mungu tena nafikia ule mtoto, hata wananiacha hawanipeleki. Mbona mtoto mnaomba? Akamwambia mwende mwambie mwenzenu vizuri, mumhakikishie asije akasema kama ni uongo. Unakuja unalewa mjia, ulikuwa unaomba, ulienda kwa mchana. Unakuja unalewa unanikuta nasimama. Ukaniambia tunakwambia neno la mwisho. Mungu alikwambia usiolewe, huyu si mume wako. Lakini wakwenu wanasema atatupiga, kama watatupiga watupige, tutakwambia neno la mwisho. Mungu anasema hivi. Alama yenyewe itaonyesha kama Mungu alisema. Utafika kwa hiyo kijana, utazala mtoto wa kwanza wa kike. Tena ukimzaa, na Mungu atapita na mloga, mtoto atatena kufa. Ukizala mvulana, Mungu ni mwongo. Andika. Na tena kule batakufundisha uchawi. Ukikatala uchawi watakuloga. Maneno mawili, kuloga, kulogwa. Utachagua. Bakaenda. Na mimi nikasema basi hivi Mungu anasema maneno mawili, kuloga, kulogwa. Nikasema basi Mungu, hivi mchungaji ameniambia niolewe tu, na mimi nataka niolewe. Baba, nikifika mule mwa ile ndoa nilogwe pale, nilogwe. Najua aliyelogwa atakuona, lakini aliyeloga atapotea. Lakini nikilogwa atanilipia nauli ya kuingia katika mji mtakatifu. Nikaanza omba ile maombi. Wewe unacheza na mpaka sasa mniombee nisikufe. Mimi nilianza omba kufa. Hitaji kaanzia hapa. Baba nisaidie nikalogwe. Yesu Kristo nisaidie nikalogwe. Sikuwa na hitaji nyingine. Nikaolewa, niko naomba tu vile. Tena walifanya vituko vile vile, Mungu na akawavuruga. Mchungaji anasimama kanisani, huyu kiana na huyu. Baba akasema hivi, aba hivi binti wangu amerudia, roho yake imerudia, mapepo zimetoka. Mumubebe haraka haraka, asisubirie ndoa. Ukisubiria harusi mapepo zitarudia. Mumubebe haraka haraka. Kanisa, tuko kanisani moja, wakaambia mama, mama wewe nani wangu?
Chukua makazi wako mbebe hata leo. Akaambia yule kijana tuko mkwaya na ikaa tu tunakaa hivi tunapangana waimbaji. Wewe kijana, mke wako njoo beba hata kesho na mchungaji abeba hata kesho. Mapepo sikurujia mtoto wa kike hatutamweza tena. Na ndio namna niliolewaka, sikufanyaka harusi kanisani. Bali kuja sasa tuende mapepo za nikamwambia Mungu Baba, wanasema niko na mapepo. Na mimi kuume. Naenda najipeleka machinjoni. Sawa. Kule uwe na mimi. Kile kitawaonyesha kama ni wewe ndio uliongeaka. Nilogwe nisiloge. Juu nikilogwa dunia itajua. Bali wale nijua watasema ako ni binti aliendaka kalogwa. Lakini nikiloga hawatajua. Humu mnachana balozi, si ndio? Huko wanaandika hapa kama ni mchawi, hakuna. Lakini wako humu. Lakini nafsi yako imeisha potea. Kasema lakini magonjwa bado wote watajua kama nililogwa na niko naugua na unabii ulitimilika. Nikaolewa. Naolewa kama leo. Nalala usiku wachawi wanakuja. Niliona vituko, kumbe uchawi mnaonaka wamama wanaloga, abalogaki hivi tunakaa, unaona hodi mama fulani tuongee ndakupa uchawi. Alikuwaki. Kumbe mtu kuloga na ufrimason ni ndoto. Sikia hii itakusaidia namna utaombea hizo ndoto. Baba anakuita leo uko mchawi, kumbe hauko mchawi huko, bali kufundisha ndoto. Mundoto naona mtu wa watu wanakuja. Bakasema mulamusha kwa kitandani. Bakanilamusha, mumshushe chini. Bakanishusha chini. Nikawaangalia siwajui. Wakamwambia, bakaniambia hivi, mkapiga magoti, kapiga magoti. Bali watu siwajui. Akaniambia hivi, wewe unajivunia kuimba. Ukishika maiki unaanza imba, unaona kama umefika. Leo tutakuchapa. Asubuhi utashindwa kuamka. Nikakuwa nakumbuka niko kwenye ndoto. Bakanizunguka wote, wakanizunguka. Wakachukua wale wengine, mwaka wakia wale wengine hapo. Pengine wakanizunguka. Mimi nabaki katikati ya wale watu tena nimewapigia magoti. Kisha wakaambia ule mkubwa akamwambia hivi, tahesabu mara tano. Nikifikisha 1 2 3 3 4 5, nikimaliza 5 mnapiga. Mnyanyue mikono yenu. Akanyanyua mikono. Wewe hiyo mkono wako elekeza kwa hili sikio. Huyo akaelekeza hapa. Na wewe elekeza hapa ukapiga hapa. Na wewe elekeza ukapiga uso, ukapone. Na wewe uelekeze hapa. Nikisema nikifikisha 5 mtu asipige kivyake, mtu mnapiga pa. Wote wakasema ndio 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 shefu, ndio ndio. Wakanyanyua mikono. Mimi napiga magoti chini. Hapa sina la kusema. Niko naona kama vile niko live. Kumbe nalala. Bakanyanyua mikono, bakahesabu mara 5. Ila kusema 5 mikono ilishuka. Sasa inashuka hivi. Mimi kinywa changu kikafunguka. Amen. Nikamwambia nasema kwa jina la Yesu Kristo hakuna mchawi atagusa mwili wangu. Nilitamka hiyo neno, hakuna mchawi kama Yesu. Sikia hiyo niko nakwambia, naye Mungu unajivunia, acha. Na ndakwambia vituko nilipitia na mpaka leo ningali naishi, utashangaa. Ile mikono ikaganda hivi. Hakuna wa kushusha, hakuna wa kutikisa. Nikasimama. Hakuna, nimesema kwa jina la Yesu watu mkaganda. Huo ndio tutafuta, huyo ndio Yesu Kristo. Nilikwambia usiwe maisha yako usikose kitu cha kukusaidia maisha. Nilikwambia Yesu ndio msaada wako. Hiyo ilicho ulio nayo, uganga wa kienyeji hakusaidii. Mwenye analiumba vyote ni Mungu, lakini kimbilia aliye juu ya vyote. Ukisema mtu alikuendea kwa mganga kienyeji akakuua akakuloga. Ukisema na wewe umuendee, unaenda kwa wale wale. Wewe uende sasa kwa mwenye aliwaumba wote. Ili afinye afinyililie mkono. Amen. Nikasimama katikati ya wale watu. Watu wako vitu. Kama nilitembea huko hivi, na utakuwa hivi. Nikasimama nikamwangalia, nikakamata chukua kamoja kamoja kwa jina la Yesu Kristo ponda, nikamaliza. Nikaona niko chumbani, nikafungua mlango niende saloni. Fungua mlango, kuangalia meza yangu, meza. Mpango wako wanakata nyama, kuangalia nyama, miguu ya mtu, mikono ya watu. Nikaangalia hapo niko naona vikundi vinachana, bako wanakatakata, bako na mwanaume anakata, yule mwanaume anakata. Kisha yule mwanaume akasema hivi, kama amemleta. Nikasikia wale wengine ba mama wengine kundi ya baba. Ndio huyo anakuja.
Mama ndio walikuwa wengi. Ndio wanamleta aseme ndio tumeisha muandalia na yeye yake nyama. Akasema tuisha muandalia na yeye yake nyama. Sasa nafanya tumemwandalia banipe, si ndio mchawi? Si ndio nianze shiriki na mimi natoa. Ile kusema kufanya hivi, nikasema kwa jina la Yesu Kristo mupotee. Akapotea. Kuangalia na nyama na watu na ule upanga hawako. Nikasema ninalota, nikashtuka asubuhi. Nikaanza sema mbona nalala kitandani? Nini? Nikasema basi watanifundisha uchawi. Nikaanza omba, Mungu nisaidie nisiloge. Nisaidie nisiloge. Nikaamuka nikamwambia mama yangu Mungu, sijui namna nilikuwa namuogopa. Sijui kama nilitia, nikamwambia hivi, mama, mimi nimelota nyama. Akaniambia hakuna nyama ulilota. Hauoni kale ka ng'ombe kalikufa jioni. Wachawi wana maneno. Ng'ombe ilikuwa inanyonya jioni masaa hizi. Wako wanakamua. Hii mtoto ya ng'ombe kakuta inasiliwa ikakufa hapo. Bakachukua ile nyama, ile maiti ya ile ng'ombe. Mama akasema mlalishe mwa huyo mama, mwa huyo mtoto wangu mlalishe mwake. Banalalisha ile ng'ombe mwangu na usiku anakuja. Asubuhi namwambia nyama, anambia hapana, ukuona kale ka ng'ombe kalikufa tulalisha mwako. Ndio kenye ulikuwa naota. Unasikia wachawi. Hauwezi ukaelewa mchawi na mambo mengi. Na mimi nikasema, na mimi sikupenda kumuonesha. Usioneshe mtu kama unamjua tafadhali. Kama utapenda kuishi miaka mingi, usiambie mtu kuna niloga, muache. Omba Mungu. Usisemaki hiyo neno ipata kuwa. Nikasema ndio mama, ndio kale ka ng'ombe mama yangu, kale ka ng'ombe. Na mimi kusiri nilibeba siri zenyewe hawajui kama watanifundisha uchawi ama wataniloga. Mume wangu hana habari, aliniuliza hivi, nini nilikuwa natumwa nakataa nisikuone? Nikamwambia hapana, nilikuwa nakataa niko mdogo. Mama akaniambia sema, ulikataa usije huku kwangu, niko mchawi. Asema mama hapana, kwa nini ulikuwa unakataa? Ah, mimi nilikuwa nakataa ningali mdogo. Mtoto wa miaka 16 mama yangu, ndio maana nilikuwa nakataa ya ningali mdogo ndio. Nikafichikaka mpaka hivi. Niko naliongea kwa madhabahu kunakuwa kushuhudia. Sikumwambia hiyo mambo ndio siko mchawi. Nilikuwa namshemshia maji anaoga, nampangia maji namfulia, nafichika siri natenda mema. Tenda mema na uende na Mungu atakubariki. Amen. Ndio unapaswa kuishi maisha yako, maisha ya utakatifu, ya kujua mwema na mabaya. Ule mbaya mtendee mema, ni makaa ya moto unamweka kichwani. Siku zinazokuja Mungu atakubariki. Na Mungu na mimi ashaka nilipisia, bashaka mchoma yeye wote mgongo yote. Bali mkamataka mtoto wake watatu, wakati ameloga mume wangu, nikwambie siri. Mungu achake wale watu. Mama mtoto akasema mama ameloga mkubwa yangu. Umeloga mkubwa yangu mama yangu. Umemloga kweli? Alienda akachukua dumu bido. Akaichoma ikayayuka. Tunaona vile maji ya bido ikayayuka, akavula mama manguo. Malipo ni hapa. Wewe panda panda kichwani tu. Mungu yeye atakulipia. Akaleta ile kwa na mabika mama yake vile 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 viko vina nani vile vimaji maji. Mama alilungulaka baniambia hapo alikuwa kana shida bila nguo analalamika. Malipo ni hapa hapa, tutalipiwa hapa, lakini Mungu atalipa kama unafunga mdomo. Kama usiongee, siambie mtu kama fulani ananiloga, acha mbingu ziongee. Mbingu zikiongea zitaleta jibu nzuri tena utajuta.
Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe. Neno lingine la pili nikwambie hayo, kisha nitakuja kuanzia hapa. Nalala usiku. Mwenyewe alinitokea ni mama mwenyewe. Hapo tushapigana, maana nakwambia maneno mawili makubwa tu. Tunapigana kila siku, kila siku na mheshimiwa. Siku moja nakuja hivi live. Niko kwenye ndoto namuona. Namuona dirishani. Akaniangalia. Nikikumbuka nisemaka Mungu akikulinda hakuna anaweza kukulinda. Hiyo neno ndio nilikuwa nataka nikutie nguvu. Kuna vita nikutie nguvu. Alinichungulia dirishani akaniambia, wewe katoto, una nguvu gani za kushinda nguvu zangu? Una uchawi gani unashinda uchawi wangu? Ndio sasa akasogelea, akaniambia vinakuja. Nimetuma kundi la kwanza ukalishinda. Kundi la pili unamaliza. Kundi la tatu umemaliza watu wangu. Leo utaamka kikoto kitanda uko mauti. Hapo hii mlango yako wataifungua na nyundo. Watakuta kofi inatoka kinywani, unalala hapo kitandani.
Imeniambia hivi, huyu mtu wako ni mkali, hatuendi, wenzetu wameisha. Nasukuma wananiambia hatuendi, mtu wako ni mkali. Sasa kwa sababu hivi nimekuja mwenyewe, ndashika hapa nakamata na hapa na nyonga hivi shimo ikatike hapa. Asubuhi watakuzika. Nakuja akasogelea. Tena iko live. Anakuja so tena ananionyesha uso wake vizuri. Anataka ingie, anakuwa karibu. Nikasikia machozi, nikaanza lia. Nikasema leo nakufa. Nani ataniponya hapa? Nitafanya nini? Machozi yanatiririka, anakuja. Ananiambia nikienda huwa kwa mtu akalala. Kalala mpaka asubuhi, wanakuta mtu amekufia kitandani. Wakati anasogelea, nikasikia roho inaniambia, unalia nini? Wewe ni mwimbaji. Uwezo ukalia juu ya mchawi. Nikakumbuka uimbaji. Nikakuta naanguka chini. Nikainua mikono napiga magoti. Nikalalamika, Mungu, sai kumbuka mwimbaji. Nilipotamka hiyo neno, nilionaka muujiza, mbingu zilipasuka kwa malaika akashuka mbinguni kwa na kitani mikononi, anapiga nzenze, anapiga kwa akasimama dirishani kwa hakukanyaga udongo, akasimamia dirishani, akakaa, akapiga nzenze, anacheka, akapiga nzenze, anacheka, akaniangalia, akaniambia kuna nini? Mimi nikageuka nikasema mchawi. Sasa nasema mchawi, kutana mchawi alitupa kula. Mchawi haonekani tena. Nikaanza angalia, mbona mchawi anaenda kule? Akaniambia panguza machozi. Kisha akaniambia nimeshuka juu yako. Akaniambia nimetumwa na Mungu. Simama hapo, panguza machozi, nikapanguza. Akaniambia hivi, Mungu amesema hivi, machozi unayoyalia yamefika mbele za Mungu. Tena yanamuuzi Mungu. Mungu anasema usilie tena. Nilikuwa nahitaji watu nisaidie, waniloge nisiloge. Nikikumbuka mwimbaji, nikikumbuka paradiso, nalia, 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 nalia. Nikiona mtu anakuja napanguza. Mume wangu akiingia tunapanguza, namkaribisha. Hata alikuwa ananitukana, sikuwa namjibu. Hata aseme maneno, hata wakusanyike, niko tu kimya. Huyu ni mtu tunaongea na yeye. Ukitegemea paradiso, hautajali mambo ya dunia.
Amen.
Hautajali wanaongea.
Amen.
Hautajali mwanaume anateta.
Amen.
Alikuwa anaongea, anasema, mimi niko kimya. Kisha nasimama naweka maji. Namwambia mume wangu oga. Sasa sitanawa, sitaoga. Naleta ile baseni, baba utaoga. Nachukua ile miguu yake. Aisha tukana, kana mke kembamba, kana mke keusi, kana mke akakusomaka. Kapu Aisha sema kila neno. Nachukua ile miguu naanza kuchukua miguu yake na maanza napakala mafuta. Aliniangalia hakuna kumjibu. Ukitaka Mungu akujibu maombi yako, usiwe mtu wa kukasirika, usiwe mtu wa kujibu wa kurudisha mabaya. Tenda mema, wakutukane fanya vizuri, wakutete fanya vizuri. Mungu, kuna siku Mungu atakuokoa.
Amen.
Nikaishi nikiwa vile, nikazala huyo mtoto wa kwanza wa kike, na mzala huyo wa kike Mungu anamuona. Mungu atusaidie. Hii neno la pili la zile nyama niseme kidogo tuombe. Huyu mama alisema hivi, ile ng'ombe inakufa ndio maana uliona. Tukaenda mkutano wa maombi, nafika tunaomba. Ule baba akaniambia hivi, kuna dada iko mvita. Tulikuwa mkutano mkubwa, akanileta katikati, dada, leo wachawi walala mwako walichinja nyama na hizo nyama wakakuwa nakwambia uchukue, wewe ukawaza unalota, ungechukua zile nyama. Ilikuwa nyama walifukua mtu makaburini, wakamleta kwa nyumba yako, wakachinjia nyama kwa meza yako, nyama ya mtu. Nikasema niliona nyama ya mtu, lakini mama aliniambia mkali kang'ombe, akaniambia ungechukua ungekuwa mchawi. Ndio kwenye nilijua siri kama hazikuwa nyama za kawaida. Tumtafute Mungu na nguvu, na Mungu atakuwa upande wetu.
Amen.
Niko naambia waimbaji, mnajivuruga. Karama ya uimbaji ukikumbusha Mungu inatikisaka kuzimu.
Amen.
Lakini unakutana waimbaji wanajivuruga. Mwimbaji anaimba na mapambo, anaimba na misuko, anaimba na kila kitu. Wewe kama unaamua kuimba, angalia mimi niko hapa. Nakwambia tumbo yangu iko wazi, niko natembea na tumbo wazi. Hapa niko naongea maji iko na mwangika. Hapa naweka nguo, nguo isichafuke mbio. Lakini ngali natembea, mtu atembea na maji na mwangikaka na naishi, na siweka kidawa, sikunywa kidawa na sifariki. Hiyo ndio Mungu niko nakuongelelea. Kila siku na furaha, miaka 24, miaka 25, hii ni ya Naweza nikakaa na wewe nasikia pumzi zinapita hapo. Kitofu sina, ni kila chakula ambayo inapita hapo. Kinguo kinajaa nafua, nafulaka, nafua, natoa, nafua, natoa, nafua. Ndio naishi miaka 25. Kamtu akafi, kamtu akalalaki, akatibiwi, akagonjwi, niko hivi tu, kinaluma na kaza roho, kisilume na kaza roho, nikipetembea natembea na miguu naenda. Uimbaji ni karama ya kutikisa shetani. Lakini waimbaji wa leo mnachanga injili ya Mungu, mnashindwa kufanya kile mngefanya kwa sababu mnajichanganya. Mungu atuhurumie. Tafuta Mungu, umedharaulika. Mie wale wote walionidharau leo wako wananitafuta. Wanione tena wapi? Nilizaliwa wapi? Wenyewe wanajua kule kwetu mavijiji. Tulitoka tulizaliwa yule Alemera, nataka fasi inaitwa Lundu, tukatoka Lundu Rubuka, toka Rubuka tukaenda Minembwe, Minembwe tukashuka kwa Kagembe kule chini Kilembwe, tukashuka mpaka Fizi, tukatokea mpaka huku mpaka hajafika Baraka huku Mabwali kule kote. Lakini leo kale kama mtu kakule leo kana tetemea mumamiti. Sikupimaka kusoma, Mungu ashakanifundisha sikuendaka tablo, nione tablo noir, siyaionaka. Nilala Mungu akaniambia nataka nikusomeshe mwanangu. Nikaanza soma. Jifunze hivi najifunza. Malaika anakuja nifundisha nikajua kusoma. Sikuendaka kwa masomo. Nilisoma hapa hapa 2001 ndio mbingu zinanifundisha na mume wangu ajue kama nishakuwa msomi hajui. Ndio Mungu niko nakwambia tumtafute Mungu kwa moyo. Mtu kama ameokoka anabidi abadilike. Amen. Hapana uko Mkristo, uko Mkristo mwenyewe una wokovu. Tumeleta wokovu ya bure. Tumekuletea habari njema ya mema.
Amen.
Sio kusema tu utabarikiwa, sio kusema uwe ya kukutafutia namna utaingia kumtafuta Yesu vizuri ili mbingu zikikujua na watu watakujua. Usio unasema heshima, heshima inatokaka kwa Mungu. Ukitumika vizuri Mungu anakupa. Simama tuombe. Lakini kuna kutaka mtu anaimba kikwazo kidogo, mimi naviacha, nalitoka hapo, mimi wananikwazaka. Hakuna mtu mwenye abakwazaka. Huduma ulio nayo kanisani, kufagia kanisa, utakumbusha Mungu. Kutoa utakumbusha Mungu. Basi wazee wetu hapa wachungaji wetu watakumbusha Mungu. Askofu atakumbusha Mungu. Kila mtu kwa huduma yake atakumbusha Mungu. Sasa utakumbusha Mungu nini? Maisha yako unafanya kazi gani? Kuingia na kutoka tu. Ningekuwa kuingia na kutoka singeshinda. Lakini kama unashikilia huduma ya Ukristo, huduma ya utoaji, huduma ya kufagia kanisa, unapiga deki, unapokea wageni, unakaribisha, unakuwa mhubiri, unakuwa mchungaji. Ile huduma, kila mtu na huduma yake na malaika wake. Muvita malaika anashuka. Mchungaji kama mvita anatuma malaika wa kichungaji. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ule malaika aliposhuka aliniambia neno nikalifurahia. Aliniambia hivi, wakati uligonga kwa mlango wa mbingu, wakati nilisema Mungu kumbuka uimbaji, Mungu alisikia ninafanya hivi. Kwa mlango wa mbingu Mungu akasikia ninafanya hivi. Mungu alisikia nagonga. Mungu akaniita. Akaniambia fulani, shuka duniani. Wewe okoa mwenzako mwimbaji, siko mshindi. Kuna watu wanashindwa kuomba. Huwa naomba vizuri. Usio naomba Mungu tuma malaika zako, omba Mungu. Mungu anajua malaika gani wa vita atatuma mmoja dakika iliyoko mtumishi. Hapana sema tuma malaika, malaika wa Gabrieli, wa Mikaeli, achana na mapepo. Omba Yesu Kristo, Mungu nisaidie. Sauti ikipanda, Mungu anaangalia huyu mtu kwa mkristo. Anaona Gabrieli hautaweza hivi. Mikaeli wa vita shuka. Hii vita ni ya Mikaeli. Hii sauti ya kusema anaomba msaada abarikiwe. Wewe Gabrieli. Gabrieli wewe ndio wewe mwambie abarikiwe. Na wewe wa vita beba mpanga, wewe ndio katikati wewe upumbavu utoke pale. Mungu ndio anajua. Pale kuna omba malaika watu zunguruke. Wewe wako kuomba vile. Mungu wako omba, Mungu nisaidie Yesu Kristo niko vita. Mungu anaanza angalia nani mwenye vita, mwenye atatuma aende apigane vita vinakuwa vya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio maana maisha yetu tumtangulize Yesu na vitu alivyo navyo. Mungu aliyenitetea atakutetea wewe, hata kuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka.
Lakini wewe mwenyewe ujute kwa tabia zako, kwa matendo yako. Kwa hiyo wakati tunakuombea msamaha, kamate decision ya kutengana na kile kitu kibaya ambayo yote inakuangushaka kwenye maisha ya Ukristo. Na baada ya hiyo, naamini ya kwamba Mungu ataanza kuhesabia wewe mpya tangia leo, kwa sababu utafanya agano ya kuanza kuishi maisha mapya pamoja na Yesu Kristo.
Yesu Kristo, lihimidiwe jina lako litukuzwe.
Katika jina
Taifa lako limeinua mikono juu kwa haya kujitendesha.
la Yesu Kristo. Bwana, nimesimama mbele ya taifa lako.
Bwana utusamehe. Yesu Kristo utuhurumie, maana hili ni kanisa lako ambao tumejitambua na kujielewa kwamba hata Paulo sema bado hatujafika, lakini tunakaza mwendo
Hawa ni wana wako, tulienda kinyume na mapenzi yako Mesia. Jehova, wana wako wamesogea mizigo ya dhambi wametenda.
kadiri ya dhambi za kila mmoja, matendo ya kila mmoja, tabia za kila mmoja, hasira ina wivu, mikono imejaa damu isiyokuwa na hatia, uongo wa kupindukia, kutapela kupindukia, uasherati na uzinzi, ambapo kutoa kwako Yesu Kristo unaweza kusaidia kanisa lako.
Maandiko yanasema hakuna kitu kingine inatutenga na upendo wa Yesu Kristo ila ni dhambi. Bwana, walifanya dhambi ya mambo tofauti tofauti, walifanya dhambi ya vitu tofauti tofauti. Jehova, kuna wengine walifanya dhambi ya hasira, kuna wengine walifanya dhambi ya sharati, wanafanya dhambi ya uwaza, wanafanya dhambi ya matendo. Bwana, naomba msamaha kwa ajili yao, nawaombea msamaha Jehova, nawaombea msamaha Masia.
Damu ya Yesu Kristo osha kutakasa kanisa. Damu ya Yesu Kristo osha kutakasa.
Nasimama kama vile Musa wakati taifa la Israeli sanduku, Musa alisimama na kuomba msamaha kwa ajili ya taifa lote mzima.
Yesu Masia akina Esau aliyokuwa binadamu tamaa ya dunia.
Kuna wengine walikuchukia wewe Bwana, kuna wengine walikutukana wewe Bwana, kuna wengine walikudharau wewe mataifa, lakini magharibi ya leo, lakini magharibi ya leo naenda kukuhesabia taifa mpya, taifa mpya, taifa ambayo inasamehe wewe, taifa ambayo inasamehe wewe.
Yesu Kristo samehe tamaa ya dunia, samehe wivu, samehe kiburi. Yehova Masia, Baba mkuu yako anasema kila kilicho mpya, yani tamaa ya mwili na macho havitokani na Baba wala kutoka na kwa sasa kinachosumbua taifa lako ni tamaa ya macho, ni tamaa ya mwili na kiburi cha kusema watu wataki kueleka, lakini kwa neema kubwa siku ya leo kutukuzwa na leo Yesu Masia Yesu leo tunainua mikono juu, Baba utusamehe, utusamehe damu ya Yesu.
Bwana, usamehe wa baba wote, Bwana samehe wa mama wote, Baba samehe wa ndugu wote wako mahali hapa, usamehe kanisa lote mzima. Bwana, naomba msamaha kwa Mesia, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Mungu wa msamaha, Mungu wa rehema. Maandiko yanasema kasi yako ni nyepesi, lakini inajaa rehema, inajaa rehema, urehemu, urehemu kanisa lako lote mzima, urehemu kanisa lako lote mzima, urehemu wa baba, urehemu wa mama, urehemu wa vijana, urehemu wa watoto, katika jina la Yesu Kristo.
Yesu utukubali Bwana, tukiona udhaifu kwako tunakubali, tunaomba na utusamehe.
Mungu wa rehema, Mungu wa fadhili, Mungu wa upendo, naomba rehema yako Mesia. Jehova, nasimama kama vile Musa ambao aliomba msamaha kwa ajili ya taifa lote la Israeli. Kipindi kutenda dhambi, Musa anasimama na kuomba msamaha, na mimi nasimama kwa ajili ya taifa lako lote mzima. Jehova, acha Bwana uanze kuhesabia maisha yako mpya, uanze kuandika kwenye kitabu cha uzima makosa yako yote Bwana ianguke, lakini uanze kuishi maisha matakatifu katika jina lipitalo majina lote, jina la Yesu Kristo. Asante Bwana.
Shetani aogopa sana jina lake Yesu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Shetani anaogopa jina la nani?
La Yesu.
Jina linalopita yote, jina kubwa, jina
Jina jema, jina la upendo.
Yesu. Tukiwa masikitiko, Yesu.
Tafuteni kwanza ufalme wa mbinguni, mengine tutazidisha. Kisha tutakuombea na madosia yako na vingine vyako vinajua inakuja. Tunaomba Baba katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu unayeona watoto wako na mimi nikiwa hapa mbele ya macho yako. Natamani kuona uzuri wako Baba. Kila mmoja aliyo hapa na mimi niko hapa. Natamani uwezo wako Baba katika uzima wa milele. Tunatamani kukuona. Tunataka kuingia katika lango la mbingu. Tunatamani kuingia katika uzima wa milele. Baba tusaidie Mungu. Baba tusaidie Baba. Baba tusaidie Baba. Mahitaji yetu tupate uzima wa milele. Mahitaji yetu nyimbo tunazoziimba. Mahitaji yetu huduma uliyotupa. Kuna huduma ya kichungaji, huduma ya mzee wa kanisa, huduma ya bishope, huduma ya Wakristo, kila mmoja na huduma yake. Vita viko vingi, majaribu yanainuka, vita vinainuka, matatizo ni mengi, lakini tunaomba utusaidie. Jina linalo pita majina yote, utusaidie tukaingie katika uzima wa milele, tupe uzima wa milele Bwana. Pigana na adui, pigana na adui, pigana na adui, pigana na adui. Tusaidie Bwana, tukafanye vizuri. Shetani ashindwe, shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Wewe ndiwe mwamba, wewe ndio kamanda wa vita. Tusaidie tushinde majaribu, tusaidie tushinde majaribu, tusaidie tushinde vita, tusaidie tukanyage kwa adui, tusaidie. Roho Mtakatifu, karama uliyotupa, ulitupa Injili, ulitupa tuimbe, tupe kuhubiri, tuombeane kwa jina la Yesu Kristo. Acha Roho Mtakatifu awe pamoja na sisi. Tunaamini damu yako ni ya kubwa. Tunaamini tusaidie Bwana. Fungua huyu mama, fungua huyu baba, fungua huyu kaka, fungua. Fungua huyu baba, fungua huyu kaka, fungua huyu mama, fungua huyu dada, fungua watoto, fungua watoto wetu, fungua vizazi vyetu, fungua watu wetu, fungua huduma zetu. Baba, huduma zetu tunaziweka mkononi mwako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Maisha yetu yako mkononi mwako, maisha yetu, maisha yetu, vita ni vingi, majaribu yanainuka. Baba, tusaidie Mungu, tusaidie Baba. Tumedharaulika, tumeonewa, tunahitaji kutembea na wewe kwa uwezo wa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amini damu yako. Uwezo ni wako Bwana, uwezo ni wako Bwana. Tunakuamini Yesu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa uwezo wa jina lako. Weka mkono tuongeza mahitaji. Anza waza hitaji lako wewe pekee. Nikwambia kama uliona uko na dhambi, utubu, sijui kama umetubu kama ukutubu. Nataka kuinua mahitaji yenyewe iko. Nilifika humu nilifika hapa ilikuwa mwezi wa nne hapa. Mungu akaniambia kuna watu wengi nataka niwafungulie milango, batakuwa wanawaafishe kwa njia ya kwenda Ulaya. Nataka niambia pita kwa makanisa waombee na waambie wao wanatubu kwa mahitaji ya miaka wanalia. Sasa na wewe waambie Mungu penyewe wako wanabarikiwa na mimi niwe ndani. Hiyo ni kazi yako na Mungu wako. Baba, katika jina la Yesu tunaombea mahitaji ya watoto wako. Wameshaombewa msamaha na wachungaji, na mimi naombea mahitaji walionayo. Watu wanateswa na mahitaji ya siku, watu wanateswa na magonjwa, watu wanateswa na majaribu, wanateseka. Kuna watu hawalali, wanalogwa mchana na usiku. Kuna watu wanateswa na tumbo kuuma, wanateswa na vichwa kuuma, wanateswa na kila kitu kinawasumbua. Wewe ni Mungu wa kugusa, wewe ni Mungu wa kugusa magonjwa. Gusa kichwa, gusa tumbo, gusa akili, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Bwana, gusa Yesu, gusa kichwa, gusa tumbo, gusa mifupa, fungua magonjwa yatoke, tumbo inyamaze, kichwa kinyamaze, sasa pate mtoto kwa jina la Yesu. Asiyeolewa aolewe, asiyeoa apate pesa za kuoa, kanisa liendelee kiroho kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaombea hitaji ya pili, kuambia Mungu na wakukumbuke, akuone huruma. Umekaa sana Malawi, akutengeneze. Unaishi bila dokumenti, unaishi humu. Kuna mwenye hayapata kitambulisho, hayapata stati, na mwingine alipata, na mwingine akaitwa limoja, na mwingine akasaini, lakini mambo yako magumu. Baba, katika Mwa hii nchi kama wakimbizi, wanataka kwenda katika njia tatu. Fungua milango, fungua milango. Anasema mchawi, mchawi unataka kufunga akafunga wewe Mungu. Yesu Kristo, mchawi unataka akakufunga akakuloga wewe Mungu, usiende Ulaya. Ulisema watu wataondoka kule, watajenga makanisa kule, watahubiri Injili. Asema wasijidanganye, wanaenda tafuta pesa. Ulisema kama wanaenda kule, ni siku zitafika utawalipua, watakuwa wanatangaza jina la Yesu mwinchi za Ulaya. Baba, fungua njia, fungua njia Mungu, fungua njia kwa jina la Yesu Kristo, fungua njia kwa jina la Yesu Kristo, fungua njia kwa jina la Yesu Kristo, fungua njia. Nani anaweza kukufunga usiende? Kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Chawi gani anaweza kusema Mungu asiende? Shetani gani anaweza kufanya mambo yake Mungu amzuie Mungu? Baba, mbingu zisikie. Hawa wamenipokea, hawa wamesikia neno. Inabidi na wewe usikie. Ulisema popote mtakapofika, wakiwakaribisha waacheni baraka. Baba, wamenipokea, acha sasa baraka nazo wafunguliwe, wagonjwa wapone, pesa zao zifunguliwe, majaribu walionayo Baba, funguza vikombe. Kuna kikombe kinajaa cha majaribu, kikombe hiki kipumue, huyu mtu aache kulaumu. Tunaamini utatenda hivyo katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu awabariki. Amen.
Shangilia Yesu kwa makofi na vigelegele. Lakini kushangilia yako ni ya kawaida. Kushangilia yako ni ya kawaida. Nataka ushangilie kama vile mtu ambaye anatoka na ushindi siku ya leo. Mshindi anaweza shangilia je? Nataka ushangilie kama vile mshindi. Shangilia kama vile mshindi. Hivyo wema, kwa heshima tunaweza kala pale kidogo. Na mimi mama kwetu ni baraka. Sijui kama wewe umepokea je ujumbe leo, lakini kwa wale ambao walifungua masikio vizuri kwa kusikia, tumebarikiwa mpaka tulitamani tuendelee, lakini kwa sababu ni episode Dimashi inatusubiria tena. Haleluya! Ndio maana nasema akutaka malize leo, ataendelea mpaka Dimashi. Vitu ambavyo mama anasema ni kweli, ni kweli. Wengi pia wameshapitia mambo kama na haya, lakini huduma yake kwetu imetufanya maanake tuamini tena zaidi, kwa sababu mtu mwenyewe anasema vitu sio hadithi, lakini yeye mwenyewe ndo anajisemea. Haleluya. Wema mama, umetubariki sana. Kanisa la Ebeneza tumebarikiwa kupitia ujumbe kubwa ambao umetupatia. Jinsi umetubariki na Mungu akubariki sana. Haleluya. Unajua wakati unabarikiwa na wewe unafikiria jinsi utabariki yule mtu anakubarikia. Hii inasema pembeni, mama yasikia, ayasikia, anaziba masikio. Wakati umebarikiwa na wewe fikiria utabariki yule mtu kitu gani? Haleluya. Dimashi sio mbali, lakini fikiria huyu mama